Msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 24-25 umemalizika ukiwa na simulizi nyingi, lakini jina lililobaki vichwani mwa mashabiki wa Yanga na wapenda soka kwa ujumla ni jina la Clement Mzize. Mshambuliaji huyu chipukizi ameibuka kama silaha mpya ya wananchi, akiweka alama kubwa kwenye safu ya ushambuliaji na kuzua mjadala kwenye meza za soka ndani na nje ya Tanzania. Akiwa sehemu ya kikosi cha Yanga, Mzize alitumia msimu huu kama uwanja wa kujitangaza. Kila alipopata nafasi alihakikisha anaitumia kwa kiwango cha juu. Uwezo wake wa kukimbia kwa kasi na mpira mguuni, kubadilisha mwelekeo ghafla na kutafuta nafasi nyuma ya mabeki vilimpa nafasi ya kufunga mabao muhimu katika mchezo wa nyumbani na ugenini. Mzize alionekana kuwa mchezaji asiyeogopa presha ya matokeo makubwa mbele ya mashabiki 20,000 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa au katika viwanja vidogo vya mikoani. Bado alikuwa na ile kila instinkti ya mshambuliaji halisi. Mabao yake yamekuwa si tu kuipa Yanga point, bali pia kuamsha morali ya kikosi. Baada ya msimu wa ligi kukamilika, Mzize alijiunga na kikosi cha Taifa Stars na maandalizi ya michuano ya CHAN 2025. Hapa ndipo dunia ya soka ilimgeukia kwa jicho la karibu zaidi. Katika mchezo wa awali tayari amefunga mabao mawili yaliyokuwa na uzito mkubwa, akionyesha si tu uwezo wa kufunga bali pia ukomavu katika maamuzi ya dakika za mwisho. Katika mechi dhidi ya wapinzani wa Afrika Magharibi, Mzize alionyesha aina ya mshambuliaji anayejua kutumia nafasi ya sekunde chache. Anasoma mchezo vizuri, anapiga runs sahihi na mara nyingi anaonekana sehemu sahihi kwa wakati sahihi, kipengele muhimu cha striker wa kisasa. Kiwango chake kimezua presha kubwa kwenye soka la usajili. Klabu kongwe barani Afrika kama Esperance de Tunis ya Tunisia na Al Masry Sports Club ya Misri tayari zimehusishwa naye. Ripoti zinaonyesha wawakilishi wa vilabu hivi wamekuwa wakifuatilia michezo ya CHAN. Kiwango chake kimezua presha kubwa kwa soka la usajili. Klabu kongwe barani Afrika kama Esperance de Tunis ya Tunisia na Al Masry Sports Club ya Misri tayari zimehusishwa naye. Ripoti zinaonyesha wawakilishi wa vilabu hivi wamekuwa wakifuatilia michezo ya CHAN na kutumia maombi ya awali kwa uongozi wa Yanga. Hali hii imeanza kuzua mjadala miongoni mwa mashabiki wa wananchi. Je, Yanga itafanyikiwa kumshikilia nyota wao au italazimika kumruhusu kutumikia kwenye ligi zenye ushindani na mshahara mnono zaidi? Kwa upande wa Mzize, bado hajaweka wazi mustakabali wake, akasisitiza kuwa malengo yake sasa ni kumaliza CHAN na mafanikio ni kuendelea kuwa fundi. Mzize ni mshambuliaji wa aina adimu kutoka soka la Tanzania. Anachanganya kasi na nguvu, huku akiwa na first touch safi inayomwezesha kudhibiti mpira mguuni. Anapenda kupiga diagonal runs akitoka pembeni kuelekea katikati, jambo lililovuruga mpangilio wa mabeki wa kati. Pia ni mzuri kwenye link up play, akishirikiana na viungo ili kuunda nafasi, mara nyingi kutumia miguu yote miwili kufunga. Ingawa anaonekana kujiamini zaidi na mguu wa kulia, ni mchezaji anayejua kuweka sehemu nzuri ya second balls na ana work rate ya kukosesha pumzi beki anayejaribu kumfuata. Clement Mzize amekuwa mfano wa mchezaji kijana anayejituma bila kuchoka, akionyesha kuwa kuna ndoto kubwa kuliko bidii ya mchezaji, kutoka kucheza kwenye ligi ya ndani hadi kung'ara kwenye ligi ya CHAN na sasa kuwindwa na vilabu vikubwa. Safari yake inaonyesha mwelekeo wa kupanda kila msimu. Iwapo ataendelea na nidhamu hii na kuboresha vipengele vidogo vidogo vya mchezo wake, Mzize ana nafasi kubwa ya kuandika historia kwa soka la Tanzania na barani Afrika kwa ujumla na hata duniani. Kwa sasa macho yote kwake, kila bao analolifunga anajiongezea thamani na kutupa sababu nyingine ya kumfuatilia. Makala haya yameandaliwa na Yusuf Mpuma na yamesomwa kwako na mimi Abu Bakar Malulu, na hii ni Anwaary TV.